Otaigo, nataka niwe mchungaji na mimi nifungue kanisa pale nyuma niweze kukuhubiria maneno. Wewe unajua ramani ya Biblia?
Sababu ukilala njaa sasa ndoto zinakuja zaidi, unakaribia kufa.
Unapachua Kapernaumu kweli Otaigo wewe?
Unakaribia.
Wewe upachui Kapernaumu. Siku moja niko naogelea pale mtoni kipindi cha saliwa nikakutana na Yesu akiwa na Yuda. Sasa mimi nakueleza unasani nakutania.
Mama, mama ni mwongo. Wewe kipindi cha Yesu ulikuwepo.
Walivyofika pale kwenye mawe matatu wakakutana na mimi. Yesu akachukua simu ya Vodacom akamupigia Petero kwamba njoo hapa ukutane na mama Otaigo umpe neno la ubiri.
Ah. Kulikuwa kuna simu kipindi hicho jamani mama.
Mimi sikutani, mimi naeleza ukweli kabisa, yani naeleza vitu ambavyo vipo. Sasa ngoja nikupe kisa kimoja. Petero alipokuja pale, alipofika, Petero akaniambia nimfuate Yuda Iskarioti.
Hey.
Nikamwambia mimi ndio mama wa Kikuria, mama Otaigo. Naweza mama mmoja wa Kikuria ni sawa na wamama watano wa mikoa mingine. Nikamshika yule Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu, nikamkata sikio kama alivyokata sikio yule askari mwingine, ili asikie uchungu.
Mama, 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 mama.
Yesu akanambia, acha mama Otaigo, acha kukata huyu kijana masikio, maana akili zake ni za kuchinga kichinga na geuka geuka, huyu ni msaliti. Nikamwambia Yesu, huyu ni msaliti. Yesu akanishika hapa na kwenye sagutu.
Yesu akakushika bega. Yesu.
Aliponishika sagutu nikaamka. Kumbe nilikuwa naota.
Ah, kumbe kama ndoto sawa. Nilikuwa nishashangaa, he.
Sio ndoto hizo, ni hadisi na kuhadisia za ukweli huwa nazipata nikiwa nimelala.
Kwani mama anaweza kuwa mwehu?
Nao tulivyofika pale Kapernaumu, Yesu akamuita Mathayo. Akamwambia Mathayo, kamnunulie mama Otaigo juisi. Nikamwambia mimi juisi wapi na wapi? Mimi mniletee togwa. Togwa busara ule wa kwetu.
Ah, mama unanidanganya.
Yesu akasema hapana, hapa inabidi mnywe zabibu, sababu zabibu ni damu iliyotoka kwenye mwili wangu.
Ha.
Nikamwambia Otaigo, sio Otaigo, alikuwa ni nani?
Yesu kabisa, Yesu wewe.
Yule Yuda Iskarioti. Niletee tu zabibu ya baridi. Akasema twende mizaituni, tukakate matawi ya mizaituni tujikinge, maana tulikuwa tukihubiri kipindi hicho kwenye chuo, tunatumia sauti kubwa kwenda mbali. Sasa tulivyofika pale nikamshika Petero nikamshika masakutu hivi. Petero alikuwa amelala. Petero akashinduka, hey.
Mama.
Nikamwambia usishituke, tuko na Yesu.
Mama, mbona unanidanganya?
Tuna amani kabisa. Maana alikuwa anajua wale Wafilisti ndio wanakuja sasa. Wanakuja kutugoga, yani kutugoga, kutugecha. Nikamwambia hapa tuwezi tukagechwa. Si unakumbuka tuko na mwanaume wa wanaume. Petero akasema mwanaume ni mimi. Nikamwambia mwanaume sio wewe, mwanaume ni Yesu.
Wewe.
Sasa unacheka nini? Mimi nikutanganye wewe unacheka nini?
Kia Mungu.
Ndipo pale mimi nikasogea taratibu nikamshika Yona masagutu akaamuka.
Ah, mama.
Alivyoamka nikamwambia tupa nyavu mkono wa kushoto. Asio mimi, Yesu sasa alikuwa jirani yangu hapo.
Jamani.
Akamwambia tupa nyavu upande wa kushoto, akusiwa. Alivyotupa upande wa kushoto akapata samaki wengi kuliko tunavyovua siku zote. Unabisha nini?
Wewe, kipindi cha Yesu ulikuwepo wewe.
Pale kwenye mawe matatu alikuwa askari mmoja ana simu, akampigia askari mwenzake Yuda Iskarioti.
Bi mkubwa leo umenipiga samaki.
Askari wote alipopokea tu akaacha pale kutusaidia kuvuta nyavu. Tukaa tumevua samaki nyingi. Soma Mwanzo, soma kila kitu. Ukicha hata kwenye Zaburi nga kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu aliyepitia mateso. Kipindi hicho mimi ndo nilikuwa nagawa dawa kwa wagonjwa. Ayubu akanambia na chibu hapa kwenye nyakwai. Nikachukua dawa ile ya machibu nikabaka ile chibu moja. Si ndio akaumuka mwili mzima akawa ameleta taabu tena, mke wake akataka kutoroka. Nikamshauri usitoroke mume wako. Akacha akanambia asante mama Otaigo, kwa kweli mke wangu achanitoroka sababu ya maneno yako. Sasa hakuna yule anayepitia shida afu mkaona kama vile eti mimi sikwenda kumshauri. Sasa unabisha nini wakati mimi nimekwambia kabisa tulikuwa kipindi cha Yesu?
Kweli. Kwenye ndoto nakubali. Hiyo ndoto itakuwa ni njaa.
Unaona hata hapa ameandika jina langu kwamba mama Otaigo 15 hadi 16.
Sababu jana tulilala njaa.
Kumbe nilikuwa naota Otaigo. Jamani. Pale kwenye mawe matatu, si ni hapa kwenye chuo la Komogo pale katikati ya ukiwa unaenda Machita Makocho.
Mama.
Machita Makocho ukitoka hapo narudi Musoma Mchini. Kutoka Musoma Mchini unachukua gari unakwenda Tarime kule kwetu panaitwa Gabimori. Gabimori Sonjo. Pale ukifika Sonjo tu hapo mbele Kiangasaga. Unashuka hapo Kiangasaga. Otaigo, Otaigo acha ujinga hapo naongea unarara. Naongea unarara huku nakuhubiri.
Mimi hata silali, mimi sina kushangaa.
Hebu amka Otaigo.
Kipindi cha Yesu.